Kwanza namshukuru Mungu, nafikiri tumemaliza mechi vizuri na niwapongeze Yanga, wameshinda mechi. Tulikuja na approach yetu kuhakikisha tunashinda mechi hii ili tupate kukaa katika table vizuri zaidi, lakini unlucky hatukuweza kushinda, lakini nafikiri we are looking forward. Tunajaribu kuendelea mbele, bado tuna muda kujaribu kutengeneza timu. Chemistry ya timu yetu sio nzuri kama ambavyo mnajua, wachezaji wengi wametoka, tunajaribu kureplace, lakini I'm proud for the performance kwa sababu naamini kwamba next game tunaweza tukacheza na tukapata result. Tulicheza mpaka dakika 35, good understanding, tukakosa concentration, tukaruhusu Yanga wamepata goli kwanza na la pili kwa dakika 41 40 ngapi. Ndio mpira, ukicheza na timu kama hizi kubwa ukifanya kosa zinakuhukumu tu, zinakuhukumu. Kwa hivyo narudi kwenye pitch kuhakikisha kwamba najaribu kusort out hizi problem ambazo zinatokea ili tuweze kuwa better zaidi baadaye.
Swali kwa kocha.
Kocha, timu yako imeonekana bado.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo naona mkono.
Mwalimu, naangalia unakuwa kuna kipindi unakuwepo kwenye timu, kuna muda uwepo kwenye timu. Na unacheza tena ligi sasa hivi, umeshapoteza mechi mbili za Dar es Salaam. Tunakuja baada ya muda tunaenda kwenye international break tena. Kuna wakati gani mzuri ambao unafikiri unaweza ukaja kukaa sawa kwa utulivu katika
Yeah, hilo najaribu kulifanyia kazi. That's a problem. Kwa sababu yeah, nakaa na timu najaribu kutrain, lakini nikija washasahau. Unajua wachezaji wetu intellectual player wamesahau kila kitu. Nafikiri ni affection hiyo. Kwa hivyo najaribu kuitizama vipi nitaweza kuisaidia timu katika kuna matatizo hayo na nime prove sababu naporudi naanza upya, kila kitu kinakuwa kishapotea. Kwa hivyo nafikiri nimeliona hilo, najaribu kulifanyia kazi.
Kocha, nilikuwa nauliza swali, timu yako imeonekana bado haina mipango sahihi inapofika mbele. Katika mipira zaidi ya mitano ambayo imepatikana kama nafasi za kwenda kuelekea golini, wachezaji wako wameonekana kutokuwa na utulivu. Hilo kama mwalimu nalo umeliona?
Ya, mimi nafikiri tume create spaces, tumejaribu kutengeneza nafasi. Siamini kwamba hatuna mipango. Good goalkeeping, good discipline ya Yanga ilikuwa nzuri leo. Sasa kocha nimemwambia walikuwa wanajiorganize vizuri, wana block, wanajaribu kuslide, wanajaribu kuziba space. Kwa hivyo mimi nafikiri lakini tumejaribu kufanya attempt zaidi ya tatu na kipa ameweza kusave. So tumejaribu kutengeneza nafasi. Lakini kwenye mechi kama hizi huwezi kupata nafasi tatu au nne, labda mbili, moja. Kwa hivyo hatukuweza kuzitumia, ndo mpira.
Swali lingine?
Mimi nafikiri wamemaliza. Una jingine?
moja tu na kutoa kidogo kwenye kwa Singida?
La mwisho.
National team siwezi kuongea, so pala pake.
Hakuna, haiko national team.
Yeah.
Conference ya match ya leo.
Yeah, of course.
Chukua box kwanza Carlos.